Jahazi TV.
Habari ya asubuhi mwanajahazi, karibu katika Amka na Jahazi, kipindi kinachokujia kila siku asubuhi kwa ajili ya kukujuza habari mbalimbali ikiwemo habari za yaliyojiri katika upande wa magazeti. Na tukianza na gazeti la nyumbani la Zanzibar Leo, Dkt. Mwinyi asema wafanyabiashara msipandishe bei za bidhaa, ahimiza manispaa na mabaraza kusimamia usafi. Habari hii utaipata katika ukurasa namba 2. Lakini Masauni ahimiza vijana kumuenzi muungano, serikali itaendelea kuimarisha maendeleo, Dkt. Akili asema hayo. Habari hii utaipata katika ukurasa namba 2. Israel kuwaruhusu waumini 10,000 kusali Jumaa msikiti wa Al-Aqsa. Habari hii pia utaipata katika ukurasa namba 9. Waziri Lela aahidi kuendesha kusimamia ujenzi wa miundombinu. Habari hii ndio inayohitimisha kutokea katika gazeti la nyumbani la Zanzibar Leo. Tukihamia katika gazeti la Tanzania Leo, utalii waendelea kupaisha Samia. Habari hii utaipata katika gazeti hili upande wa kitaifa, ambapo hapa ameandika baada ya Tanzania kushinda tuzo za dunia, watalii wamiminika. Meli kubwa yenye watalii wa kifahari yatia nanga bandari ya Dar. TTB yasema ni heshima kwa taifa, ushahidi wa kung'ara kimataifa. Habari hii utaipata katika ukurasa namba 3. Lakini pia upatikanaji wa nishati safi nchini waongezeka. Mwigulu wa charuka mikoani Kilimanjaro, aipa Wizara ya Maji wiki 2 kupata mkandarasi mradi wa maji. Habari hii utaipata katika ukurasa namba 2. Lakini Waziri Nanauka akabidhi mkopo wa shilingi milioni 200 Mwanza. CCT yaunga mkono juhudi za serikali kujenga mahusiano. Habari hii utaipata katika ukurasa namba 4. Lakini pia katika upande wa michezo, Buba amtaja mama mabao mawili. Habari hii utaipata katika kurasa namba 16 kutokea katika gazeti hili la Tanzania Leo. Na nikihamia katika gazeti la Mwananchi, diploma wasaidizi wa kazi, mwelekeo mpya katika malezi bora, kupunguza unyanyasaji. Habari hii utaipata katika ukurasa namba 3. Uwakili wa viti maalum stop, mahakama kuu yafuta ruksa ya wanasheria wa sekta za umma kupewa hadhi ya uwakili bila kupata mafunzo ya uwakili katika shule ya sheria Tanzania LST. Habari hii utaipata katika ukurasa namba 4. Kesi ya Lissu yazusha mvutano korti ya onya. Habari hii utaipata katika ukurasa namba 2. Mfanyabiashara Arusha ua avunjwa viungo, auawa na kuvunjwa viungo. Habari hii utaipata katika ukurasa namba 6. Funga kwa Ramadhani kwa Christmas kiafya zaidi. Jarida la afya hili utalipata kutokea katika gazeti la Mwananchi. Lakini pia kuna simulizi hapa, Ramadhani ni chungu cha pili leo. Lakini simulizi imeandika simulizi ya Febronia, mageuzi ya saratani. Habari hii pia utaipata katika ukurasa namba 4 gazeti la Mwananchi. Gazeti la Wamachinga linasema Masauni awataka vijana kuenzi muungano. Habari hii utaipata katika ukurasa namba 2. Dr. Mwigulu amtwisha zigo Aweso, atoa siku 14 kupata mkandarasi mradi wa maji kutoka katika ziwa Chala. Habari hii utaipata katika ukurasa namba 3. Kihenzile aridhishwa maendeleo mradi bandari Kigoma. Habari hii utaipata katika ukurasa namba 3. Mfanyabiashara wa madini au wao kikatili yatobolewa macho. Habari hii utaipata katika ukurasa namba 3. Kamati ya bunge yataka matumizi gesi asili yaongezwe. Habari hii pia utaipata katika ukurasa namba 2, ndio inayohitimisha kutokea katika gazeti hili la Wamachinga. Gazeti la tukihamia katika gazeti la Uelekeo, Wizara ya Maji yapewa wiki 2 kukamilisha kazi, hazina nayo imo. Habari hii utaipata kutokea katika gazeti la Uelekeo. Lakini wabunge wawataka wawekezaji kushirikisha usambazaji wa gesi SNG. Habari hii utaipata pia katika gazeti hili hili la Uelekeo. CCT yapongeza serikali kuimarisha mahusiano. Lakini pia Masauni awataka vijana kuenzi muungano. Vijana wakabidhiwa mtaji wa milioni 200 na huyu waziri wa vijana na maendeleo. Habari hii ndio inayohitimisha kutokea katika gazeti la Uelekeo. Nikihitimisha na gazeti la Majira katika upande wa habari za kitaifa na kimataifa.
Hapa ameandika CCT yaunga mkono juhudi za serikali kujenga mahusiano, ya wasifu kuanzisha wizara inayosimamia mahusiano kwani ndio msingi wa amani, upendo, maadili mema, uongozi unaojali haki. Habari hii utaipata katika ukurasa namba 4. Waziri Nanauka akabidhi vijana milioni 200 Mwanza. Ukurasa wa 4 inasomeka zaidi. Sweden yaipa NEMC maabara inayotembea. Baraza la Taifa la Hadithi, usimamizi wa mazingira NEMC yapata msaada wa gari maalum lenye maabara inayotembea kutoka katika ubalozi wa Sweden. Inaendelea zaidi katika ukurasa namba 4. Wanawake watangaza kuacha kubeba mimba. Wanawake wa kijiji cha Kilimampindi wilaya ya Mbozi wametangaza kususia kubeba mimba kama njia ya kushinikiza serikali kukamilisha ujenzi wa zahanati ya vijiji hicho uliokwama tangu mwaka 2014. Habari hii utaipata katika ukurasa namba 4, inaendelea kwa undani zaidi. Wahimizwa kuzingatia mambo 20 kwa Kwaresma. Haya, kwa wale kwa ajili ya mfungo, tulitafute gazeti la Majira kwa ajili ya kujua hayo mambo 20. Habari hii utaipata katika ukurasa namba 5. Lushoto yajipanga kutekeleza mwelekeo wa Mwigulu. Lakini pia madiwani wahimizwa kuzifahamu sheria za ardhi. UN yataka mkataba wa amani wa kudumu Gaza. Habari hii utaipata katika ukurasa namba 19. Nikihamia katika habari za michezo na burudani, gazeti hili la nyumbani la Zanzibar Leo, serikali kuandaa utaratibu wa matumizi ya viwanja vipya. Lakini pia Mangungu akiri kupokea marekebisho katiba mpya. Habari hii utaipata katika gazeti la Zanzibar Leo. Lakini wadau wa soka waipongeza Azam FC. Hayo ndio yaliyojiri katika upande wa michezo, gazeti hili la Zanzibar Leo. Majira wameandika TFF yaingiza vitani kampuni za kubashiri, ni kuendelea katika mchezo wa Kariakoo Derby. Kocha Yanga alia ufinyu wa magoli. Habari hii ina pia unaipata katika gazeti la Majira upande wa michezo na burudani. Wa Machinga Sport, marufuku kubeti mechi ya dabi, TFF wamesema hayo. Baka Semfuko Chasambi wana kitu. Lakini pia Kidao ateuliwa mjumbe bodi ya TRA United. Nsajigwa tumejipanga kufanya vizuri CRD FA. Baraza la wachezaji Pamba Jiji wako vizuri. Nimehitimisha hivyo Machinga Sport. Lakini Mwana Sport hapa wameandika mastaa wa Mtibua Pedro awataja Clement Mzize Pacome akigusia Simba. Simba kuna kitu wataalamu wamefunguka. Lakini Zahir Zahro amaliza utata, utaipata katika ukurasa namba 3. Luiza Mbutu, niliishi na kuipambania ndoto iliyonifikisha nilipo. Haya, habari hii utaipata katika ukurasa namba 4. Lakini chumba la movie hapa tunaliona kama kawaida ukurasa namba 20 hapo utapata. Lakini ishu ya kubeti yaibua mapya, habari hii utaipata katika ukurasa namba 2. Hilo ni gazeti la Mwanaspoti. Nikimalizia hapa na gazeti la Tanzania Leo Spoti, Kidawa ibua TRA United Sport Club. Lakini Banana Zorro afunguka kauli za mzee wake, huku nje ndani hatima ya Bajaba Simba kazi ipo. Buba amtaja mama mabao mawili. Haya, hizi ni habari za kitaifa katika upande wa michezo na kimataifa. Lakini kocha JKT Tanzania tutawavutia malengo mapema. Nimehitimisha hivyo kutokea katika gazeti hili la Spoti Tanzania Leo. Shukran kwa kuwa nami kufuatilia habari nilizokujuza katika magazeti mbalimbali yaliyotufikia hapa mezani, na usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uwe mmoja ya familia Wanajahazi TV kwa ajili ya kukujuza habari mbalimbali zinazojiri. Mimi ni Zaitun Juma, shukran na asubuhi njema.
Jahazi TV.